Tuelekee Vihiga. Wakuu wa polisi katika eneo bunge la Hamisi, kaunti ya Vihiga, ameanzisha msako wa genge la vijana ambalo linawahangaisha wakazi wa eneo hilo kwa kuvunja majumba na kuiba mali au hata kuwaumiza wenyeji. Polisi wanasema kwamba genge hilo aidha limehusishwa na visa vya mauaji katika eneo hilo katika miezi ya hivi punde. Wakazi wa mji wa Kaimosi wanaitaka serikali kukabiliana vikali na majambazi hao ili kuwarejeshea usingizi usiku. Leila Mohamed ana taarifa hii kamili.
Hapa ni nyumbani kwao Hilary Amalemba, kijana mwenye umri wa miaka 30 aliyeuawa kwa risasi. Familia yake inasema kwamba genge lililokuwa limebeba bunduki lilivamia mwenda zake akiwa eneo lake la biashara.
Kuja walikuwa wanakuja kutarget nani? Lewis. Wachukue Colt na pesa. Na hiyo pesa walichukua, wakachukua Colt. Sasa vile huyu kijana alikuja kuwasaidia huyu, ndio walilenga yeye nini? Risasi.
Kijana huyo alipigwa risasi alipokuwa akimwokoa nduguye.
Jamaa wawili walitokea kama wako armed, walikuwa na bunduki, ndio wakaniingilia. Walisema wanataka pesa ama wanitoe uhai. Hapo nilisalimu amri, nikawapea pesa zenye nilikuwa nazo zote na quality yenye nilikuwa nayo juu huwa nanunua gold.
Majambazi walifyatua risasi zaidi ya tatu. Risasi moja ilimpiga mwenda zake kifuani na kumuua papo hapo. Polisi walipofika, majambazi walikuwa wametoroka na zaidi ya shilingi 150,000 ikiwemo kiasi kisichojulikana cha dhahabu waliondoka nayo.
Mwenye duka sasa ambaye ni marehemu alikuwa hapo nyuma. Bila alisikia commotion na by then hakukuwa imepigwa risasi. Aliokota mawe akitaka kusaidia ndugu yake. Kurusha mawe ya kwanza ndani. Ila during the time waliona sasa, waizi waliona they could be cornered na ndio wakaachilia risasi.
Visa vya aina hii vinadaiwa kuwa mitindo hapa. Maeneo yaliyoathirika ni ya Kaimosi, Cheptulu, Makuchi, Shaviringa na viunga vya eneo bunge la Hamisi.
Tuko na shida ya mataa, mataa zenye walituwekea haziwaki, zimefanya sasa wale majambazi wanakuja usiku wanaingilia biashara yetu.
Wiki jana genge hilo lilidaiwa kuvamiwa duka hili. Hapa genge liliiba mali na kiasi kikubwa cha pesa.
Hatuna masecurity. Hiyo unaona hiyo security tu ndo iko chini.
Yadaiwa genge la majambazi limetambua hapa kuna wanafunzi na wafanyi biashara tofauti ambao ndio lengo lao wakati wa kufanya ujambazi.
The number is inadequate, but the resources we have will be able to manage. We'll enhance those patrols to ensure there is safety within that environment of the university and also the outskirts.
Polisi wanaombwa kukaza kamba zaidi ili kuyaokoa ya watu maisha kutokana na hujuma za genge hilo hatari. Leila Mohamed, NTV.